Mrembo.
Ah, mimi niko poa.
Uko poa?
Eh.
Unapendeza. Vipi kwanza, mbona mazingira yangu siku mbili zinakuambia kuhusu mazingira yangu hutaki kunielewa?
Unanipanga wewe.
Mimi nikwambia nakupenda namaanisha au mpaka tuseme kutumia Biblia. Mimi ni Adamu hao
Mimi nampenda Mwarabu.
Mwarabu.
Ndio.
Waarabu wapi bwana? Mimi nakwambia hivi, Mwarabu hawezi kwenda kumuoa msichana yoyote zaidi ya kwao tu. Wewe ushawahi kusikia wapi? Hawezi hata kukuzalisha, atakutumia, mwisho wa siku anapotea tu hapo.
Nimekwambia hapa tuongee mada zingine. Habari za kumuongelea Mwarabu sitaki.
Mimi nakueleza ukweli, wewe utaona, utajionea baadaye mambo yakitokea.
Kwanza bwana tuachane na haya. Mturuki yuko wapi?
Mturuki asubuhi nikutana naye kwa mjumbe na hisi. Asubuhi sana. Vipi, una shida naye?
Namtaka ndio mimi Mturuki. Wewe umemuona wapi?
Shida gani? Kubwa sana au ndo hivyo kama Waarabu?
Eh, nina shida naye mimi Mturuki.
Sasa sikia. Panda twende, mimi nitakupeleka.
Yaani umetoka kuwakandia sasa hivi alafu unachonishangaza nimemtaka tu afu twende.
Ah, wewe si unamtaka Mturuki? Una shida naye? Wewe twende. Mimi nitakupeleka mpaka alipo.
Kwa hiyo unanipeleka.
Nakupeleka mpaka mlangoni. Wewe una shida naye?
Basi subiri nimuage.
Sawa.
Kwa hiyo shoga yangu, hivi viatu nakuja kuvichukua.
Haya shogangu sana. Haya, haina shida.
Ngoja kwanza niende naye.
Haya.
Poa.
Ah, baadaye.
Haya, msalimie Mturuki, mwambie namtafuta.
Hata
Hamna shida.
Haya.
usijali.
Oa, mwanangu Digala.
Niambie
Ah, mwanangu hapa nimekuja na mzigo mwanangu kutoka kwa Rasta. Kuja nikuoneshe mwanangu familia yangu. Mwana da, sio mchongo ujue familia.
kitu kitu.
Oa, kitu kitu familia. Oa, mzigo hapa unakwambia familia. Eh? Oa, hebu mwenyewe hapo chukua kwanza angalia hapo mwenyewe. Hebu angalia mazingira ya familia yangu. Alafu angalia kwanza angalia mzigo.
So famba hii.
Mjomba, mimi sipendi tufamba mjomba hata siku moja.
So unanipanga bunda nitakupoteza ujue.
Ah, familia mwanangu. Mimi sikutembea kutufamba mwenyewe mvutaji.